Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, vita ya mziki inazidi kuwa kubwa sana mitandaoni, na kwa kila mwana HAS_BILLION nadhani tayari unafahamu ya kwamba sasa hivi HARMONIZE ni kama anashambuliwa fulani kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kufuatia kile tunachokiita revival time, yani Zuchu amefanya jambo ambalo limefanya WCB karibia wote kuweza kuandamana mtandaoni na kuweza kutuma maneno ya vijembe ambavyo moja kwa moja hivi vinapelekwa kwa Konde Gang, na HARMONIZE ndo mtu pekee ambaye anashambuliwa right now mara baada ya Zuchu kuweza kufanya mapinduzi kwa kila ambacho HARMONIZE alikuwa amekifanya. Ngoja nikusogezee the big story zaidi ambayo imejitokeza dakika chache ambazo zimepita mara baada ya Zuchu kuweza kushika nafasi ya kwanza on trending nchini Tanzania, na sio mara yake ya kwanza, of course, ni mara kadhaa ambavyo amekuwa akifanya, lakini kwa leo Zuchu na wimbo wake mpya ambao ameutoa siku 5 ambazo zimepita unaoenda kwa jina la Nisamehe Official Music Video, ambao ameweza pia kufanyia promotion kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia mitandao mingine. Unaambiwa una uwezo mkubwa zaidi wa kusikiliza wimbo huu iwapo kama mtatuma SMS kwa namba ambayo inaishia na 161 na ile ambayo inaishia pia 811. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz ameweza kuchukua huo wimbo akao screenshot na kisha akawa amelike wimbo mwenyewe ambao mpaka sasa hivi unavyonisikia una siku 5 na umefanikiwa kuwa na views wapatao 731. Lakini kwa wale ambao labda inawezekana ikawa ngumu kuelewa, ninaposema 731 namaanisha 731K ambao ni sawa na 731,031. Wimbo umefanikiwa pia kuwa na watu ambao wameupenda zaidi ya 24,000, lakini unaambiwa palipo watu wote bwana, siku zote kuna ambao watapenda mambo na kuna ambao hawatawapenda mambo ambayo yatakuwa yanapatikana eneo hilo. Sasa watu 873 wamedislike, lakini watu 24,000 wamependa kila ambacho Zuchu amekifanya. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ameweza kuandika ujumbe ambao unasemeka hivi: akaunti ya kwako mwenyewe, wimbo wa kwako mwenyewe na namba moja ya kwako mwenyewe. Hakika unapendwa sana Zuchu wetu, hakika unapendwa sana Zuchu wetu. Lakini kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kufanya hivyo, basi komenti za watu wale wa muhimu zaidi kwa upande wa WCB wote wamekuja kwenye akaunti yake na kuweza kumsupport. Kwa mfano, meneja wake salam-sk alisema, niliongea na Babu Tale akaniambia mie ndiyo namba moja kwenye kuchagua wimbo. Yana anamaanisha kwamba huu wimbo ni wimbo ambao salam-sk ndiye ambaye aliuchagua wakati unataka utoke. Na Lukamba Official ambaye ni mpiga picha maarufu nchini Tanzania, lakini pia mpiga picha ambaye amekuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz, akamwambia bosi, basi tuachie chupa letu, maana mdogo wetu kashakarisha kule, yani mdogo wetu kashaumiza na hakuna mwingine tena mwenye nguvu hapa nchini Tanzania. Lakini pia moja kati ya watu wa muhimu zaidi ni wale ambao wamekuwa ni mashabiki wakubwa sana ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kuweza kumsapoti pia Zuchu, anaitwa Silver Platnumz, akaja akasema hakika manyumbu chari, yani we mdada ni noma sana. Lakini pia moja kati ya watu ambao wako nje kabisa na WCB lakini wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi za WCB anaitwa Jojo underscore the one, anasema hawa waoane na Ibra, lakini Ibra inabidi aolewe. Ni moja kati ya watu ambao wanaashiria kwamba kweli kabisa WCB wameamua kutuma vijembe, lakini pia ni moja kati ya vita ambavyo vinaendelea zaidi mitandaoni right now unavyonisikia. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya baadhi ya watu kuja kwenye akaunti ya Diamond ni kulingana na kile ambacho Zuchu amekuwa akikifanya kupitia kazi yake. Na moja kati ya watu ambao walipata airtime ya kuweza kuposti hii posti alikuwa ni Zuchu mwenyewe ambaye aliposti kwa mara ya kwanza, alafu Diamond Platnumz akawa ameposti na yeye. Kwa upande wa Zuchu, yeye alikuja akasema, Mwenyezi Mungu nashukuru wewe kwa kunipa mashabiki wanaonishika mkono na wanao pia nipambania. Sina hata miezi miwili tangu nitambulishwe. Akaunti yangu ya YouTube ni mpya, lakini mmeiwezesha kufika namba 1 kwenye trending kwa wimbo wangu mwenyewe. Mmenipa mapokezi na mapenzi ya hali ya juu sana. Mmenipa nguvu na moyo wa kuendelea kupigania kipaji changu. Kama msichana, hakika sio rahisi, ila kwa sababu yenu tumeweza. Ninawapenda sana sana sana. Hashtag nisamehe ndo wimbo ambao umeweza kunifanya niweze kufika hapa. Lakini pia mume wa mamake mzazi na Diamond Platnumz kwa sasa, tutasema hivyo tu, maana ndo maneno ambayo inabidi tuyatumie tu, nje ya hapo itakuwa inaleta ugomvi kidogo. Anko Shamte naye alikuja hapa akamwambia congratulations my daughter. Anko Shamte mara baada ya kuweza kusema hivyo, kuna watu wengine pia ambao waliweza kuja hapa na kuweza kuongea vitu vingine vingi kama sehemu ya kuweza pia kufanya comment iweze kunogewa zaidi, yani kunoge zaidi. Anafahamika kwa jina la Diamond_Platnumz alisema, pambana, achana na yule muimba kwaya wa Harmonize. Ingekuwa sio korabo, basi trending ingekuwa ni kitu cha kusikia, maana hakuwahi kuwa na wimbo ambao ulishawahi kuingia trending, isipokuwa tu kitendo cha kumshirikisha Makonde ndicho kilichomfanya ingie trending, na promotion zao kubwa ndio vitu pekee ambavyo vilimfanya aweze kung'aa kwa pale alipong'aa. Lakini bado hafui dafu, maana umeendelea kushikilia namba 1 na sio kwa wimbo mmoja, umeendelea kushikilia namba 1 kwa nyimbo zilizo nyingi zaidi ya moja. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimejaribu kutazama comment zingine, naona karibia kila comment ni ya kupongeza tu. Amani_viatu, hongera Zuchu. Lakini Shafia nakwambia ni fire, lakini Shafia nakwambia Zuchu kopa. Bwana, lakini pia nimejaribu kutazama baadhi ya akaunti zingine ambazo zimekuja hapa ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya WCB. Naona watu wengi sana wako wanampongeza kwa kila ambacho amekifanya. So ni moja kati ya story ambazo zimenifanya niweze kusogezea moja kwa moja, lakini bila kusahau pia labda nikurudishe kwenye account ya Diamond kwa sababu nilikuwa nimekuleta kwa Zuchu kuweza kutazama pia ni namna gani ambavyo watu wamejaribu kuongea kuhusiana na kila ambacho kimejitokeza kwenye account ya Zuchu kule YouTube. Na miongoni mwa watu ambao wamepata airtime ya kuweza kucomment, yani kuweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiposti, sio mwingine ni moja kati ya mashabiki wazuri tu ambao amekuwa akifuatilia zaidi kazi za WCB na amekuwa akionekana karibia kwenye kila aina ya posti ambayo imekuwa ikiwekwa mtandaoni kwenye akaunti zote za WCB, kuanzia hii ya Diamond na watu wengine. Anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, sio Platnumz. Anakuambia chui, hii ni moja kati ya ishara nzuri, na huyu mrembo anazidi kufanya makubwa ambayo kila ambaye amekuwa akimfuatilia huwa siku zote anamshangilia. Dr. Amoshesha anasema piga kelele kwa official Zuchu ake, wewe Wasafi hatunage dogo, and this is WCB for the life. Lakini kuna mwingine anasema bosi, waambie hawa watoto wazuri ufunguo wa utamu wao ninao mimi, ndiyo maana kila tukitoa watu wanashangilia. Lakini kuna moja kati ya watu ambao wamekuja hapa, anaitwa Simba wa Morogoro, anasema mtoto ana nguvu huyo, yani akaunti yake mwenyewe, no akaunti ya mtu mwingine sana, we love her much love from England. Anafahamika kwa jina la Jessica, ambaye pia ameweza kuachia pia na yeye comment yake. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye account ya Instagram ya Diamond mara baada ya kuweza kutuma kijembe ambacho straight up tunakifikisha moja kwa moja kwa Konde Gang na Harmonize. Nadhani tayari ameshaisoma kwa sababu amemfollow Diamond Platnumz.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.